So this is a rescue going on. So the helicopter imeungua beyond recognition, like literally mtu alikuwa ndani or anything. Unfortunately, this is the situation. Mungu tu asaidie.
Karibu tena mtazamaji wangu kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Big thank you for the great support you've been granting this platform. I have some breaking news. Leo hii mnavyofahamu, it's a special day to our KDF officers, na shughuli au hafla hiyo nzima ya kusherekea maafisa hao kutoka kile kitengo cha Kenya Defence Forces ilikuwa inafanyika mjini Eldoret, Uasin Gishu County, ambapo basi Rais William Samoei Ruto na kambi yake nzima waliweza kufika katika maeneo yale, lakini nakwambia mojawapo ya convoy za ndege ama chopa la kijeshi limeweza kupata ajali ilipokuwa linaelekea katika sehemu hiyo nzima. Kabla nikufahamishe yale ambayo yamejiri, mtazamaji wangu, nakuomba sana uchukue sekunde yako moja upige subscription katika chaneli hii, like and also share. Asante. Now today President William Samoei Ruto dons Kenya's Army combat uniform on his first appearance in KDF attire since assuming office, set to grace KDF Day at Moi Barracks Eldoret. Kwa hiyo unajua hafla hii nzima, Rais William Samoei Ruto yeye alifika vizuri kabisa na ndege lile lake la kijeshi, akiwa amevalia sare zile au uniform nzima za KDF kwa mara ya kwanza tangu walipoingia afisini, yani amevalia zile sare. This is the first time. Ingawaje wengi walikuwa wanasherekea, kwa mfano kama huyu aliyesema, nitakuja kusomea jinsi Wakenya wa react, lakini this is how William Samoei Ruto arrived.
Habari yako? Good morning, Your Excellency. Good morning, General. How are you? Very good. Good morning, Your Excellency. Good morning, my friend. How are you? Fine, sir. Very good. Bwana Okumu. Wewe ndio mkubwa ya hapa? Okay, very good. Very good. Yes.
Licha ya kwamba chopa hilo la KDF liliweza kucrash kipindi lilikuwa linaelekea Moi Barracks Eldoret, inasemekana watu waliokuwa ndani waliangamia kabisa, na hizi ni taarifa za kupotosha, taarifa ambazo kiukweli zinahuzunisha siku ya leo, kipindi basi wale wanajeshi wanasherekea kwamba hii ni siku yao. Wamekuwa wakijitolea kupigania nchi, kulinda ndani na nje ya nchi. Kuna wale waliotumwa Haiti, wengine wanafariki wakiwa on duty. Wakenya mbalimbali wametoa hisia zao za rambirambi kwa wale wote waliopoteza maisha yao kupitia that chopper crash today. Licha ya hayo, wengine wametuma meseji au arafa na ujumbe mbalimbali za kupongeza kitengo hicho cha polisi, wakiwatakia heri ya baraka siku hii wanaposherekea siku yao. Mmojawapo alisema hivi: "Happy KDF Day to all our men and women in uniform who have participated in missions within and outside our borders. Your acts of value in protecting the sanctity of life and integrity of our borders remain undisputed." Ni hafla ambayo mtazamaji wangu inatarajiwa basi kuhudhuriwa na viongozi kadhaa. Rais William Samoei Ruto atakuwa anatoa hotuba yake pale, azungumzie jinsi basi KDF imekuwa ikichangia pakubwa hasa katika kitengo kile cha usalama, kulinda wananchi, kuhakikisha kwamba kwa mfano kipindi kile cha maandamano, these are the people who were there manning people's property, manning people to ensure everybody is safe in our country. Mtazamaji wangu, tukio hilo liliweza kutendeka kipindi hiki ambako basi taifa limekuwa likipoteza viongozi mashuhuri, viongozi tajika kupitia mikasa hii ya ndege. Mfano tulipoteza General Ogolla aliyefariki pia na maafisa wengine kutoka idara ile ya usalama.
kupitia an aeroplane crash. And also tulipoteza viongozi kama George Saitoti waliofariki kupitia mikasa hiyo, na kinachosikitisha zaidi ni kuwa katika eneo la tukio ni kwamba baada ya lile chopa kucrash, the nyumba iliyokuwa hapo karibu ziliteketea, yani it was burnt beyond recognition. Hadi hivi sasa hatujaweza kuarifiwa ni watu wangapi huenda labda walipoteza maisha yao, lakini kile Red Cross na uokoaji kutoka kaunti, kwa sababu ajali hiyo ilitokea, ndege hiyo lilikuwa linatua kule Uasin Gishu, Eldoret County, Moi Barracks, lakini before lifike pale likaweza kupata itilafu ile basi ya kimtambo. So we are on following this incident to make sure tumefuatilia, tumejua nini ili happen, kwa nini na mbona. Hata hivyo bado vilevile State House na NPS, vitengo vile vya usalama havijatoa taarifa kamili kuhusiana na ajali ile, ndege ile ni ya kina nani ama chopa lile, how many people who had boarded, walikuwa kina nani, ili tujue jinsi tunaweka mambo wazi kwa mtazamaji wetu. Ni visa ambavyo mtazamaji wangu vinaendelea kutikisa nchi kipindi hiki haswa, ambapo kupitia masaa 24 yaliyopita kulikuwa na mashambulizi kule State House kumpoteza GSU mmoja, vile vile GSU mwingine akauawa pale JKIA. So as a country we need a special prayers. Huu ni ule wakati ambapo nadhani shetani anajaribu yani anajaribu kupoteza taifa na vile vile shetani anajaribu kuliangamiza. So we need to make sure prayers zimeandaliwa, na hizi visa hivi vimekuwa vikijirudia mara kwa mara. Kwa mfano tuliweza kushuhudia pale Ruiru, Kiambu, nadhani miezi 3 iliyopita, another KDF chopper iliweza kucrash na ikaua watu zaidi ya 6 ambao basi walikuwa ni rubani yule wa ndege, kulikuwa na madaktari, alafu kulikuwa na maafisa wengine. Ni masuala ambayo kikweli yanahuzunisha sana, haswa kwa familia ambazo zimewapoteza wapendwa wao. Tayari hivi sasa shughuli zinaendelea kurejea kama kawaida katika uga ule wa Moi Barracks kule Eldoret, ambapo basi Rais William Samoei Ruto ashafika pale akiwa amedress in KDF attire for the first time, ili basi atoe hotuba yake, vile vile azungumzie hali ya usalama humu nchini, azungumzie mipango serikali imeweka ili kuhakikisha kwamba maafisa hao wamepata matibabu, wamepata ulinzi, wamepata chakula na wamepata mshahara ambao unawatosheleza kimaisha, kwa sababu hao ndio nguzo ya taifa, hao ndio ulinzi wa taifa. They play a key role in manning our country and also our resources. Tutakuwa na matukio mengine zaidi, usikwende mbali. Hii ni RN Media, kituo nambari 1 kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.